Hatimaye ni katika sehemu ya 14 ya Love and Secret na Supernatural Voice hii hapa, sauti ya The Viper, MAPI DJ wa Magic Voice. Tafute kwa nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari ya bahati, kodi ya maisha 0713098636. Nitafute kwa business zingine kutokea Magic Voice. Tunapokea matangazo ya movie hii. Kwa hiyo kama utapenda basi unatafuta kwa nambari ya simu hiyo hapo inayopita kwenye screen yako sasa hivi. Lakini bila kusahau tunatuma movie online, yani kupitia WhatsApp pamoja na Telegram. Namba ya kutumia ni hiyo hiyo ambayo inapita kwenye screen yako. Lakini bila kusahau kule YouTube mambo yanaendelea kama kawaida. Unatakiwa kufanya ni kwamba ingia YouTube na usearch jina la MAPI DJ. Baada ya hapo subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata movie kwa wakati zaidi pindi zinapoweza kuachiliwa, ikiwemo hii hapa ya Love and Secret na movie zingine kutokea MVC Magic Voice Crew. Bila kupoteza time, moja kwa moja hadi katika sehemu ya 14 ya Love and Secret. Hii hapa ni sauti ya The Viper, MAPI DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Okay, ilikuwa ni asubuhi nyingine na Sevda alikuwa anaendelea kumhudumia Ali. Usiku kucha Ali hali yake ilikuwa nzuri kabisa, alikuwa ni mtu wa kuweweseka. Na muda huo Faza Tugul alikuwa anakuja pia. Ambia binti, vipi hujalala?
Sen hep burada mı kaldın?
Usiniambie kwamba ulikuwa hapo usiku wote.
Yok.
Mwambia nililala, nilipata usingizi kidogo, lakini baada ya hapo niliamka.
Uykum yok.
Kwa hiyo na assume kama vile nililala hivi.
Tuğrul Baba, Ali'nin
Niambia baba, mtoto wake Ali alikufa. Lakini mke wake yuko wapi?
peki ya karısı
Ili swali lilikuwa gumu kidogo kwa father.
Sor ne ben
Alimwambia si wewe uliyeuliza wala mimi ambaye naweza nikajibu hilo swali.
sor sen.
Tunaashumu tu kwamba naye kama vile amekufa. Sijui kwa nini amemjibu hivyo, lakini kwa sababu huko na The Viper MAPI DJ, basi tutajuzana kadri tunavyozidi kwenda mbele zaidi.
sayıklamaya başladı.
Alisema anaonekana kama vile joto lake linapanda tena na ameanza kuweweseka. Kwenye ndoto alikuwa anaota kama hivi. Yaani ni kumbukumbu za tukio la nyuma ambalo limepita. Kwa nini ulimuua mwanangu? Kwa nini ulimuua mwanangu? Mzee anakoroma tu. Kichapo kizito kapokea kutoka kwa Ali. Alimfuata pale alipokuwa. Alikuwa ni kijana mpole na mdogo sana. Zibu wa kwanza. Bora ungeniua mimi. Kwa nini hukuniua mimi? Kwa nini ulimuua mwanangu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini nimesema? Aisee, machungu yake yalikuwa ni hali ya juu sana. Kuondokewa na kijana uliompenda, hiyo sikia tu kwa mtu mwingine. Kwa nini?
Ali.
Kwa nini? Ali. Ali, amka, unaota ndoto za usiku. Amka Ali. Alishtuka kutoka katika ndoto mbaya sana. Ni ndoto lakini tukio la kweli ambalo tayari lishatokea miaka kadhaa huko nyuma.
Yine ateşi yükseldi.
Naona joto lake linaanza kama vile kushuka hivi.
Ali oğlum, hastaneye götürmemiz lazım seni.
Ali mwanangu, natakiwa tuende hospitali, hii hali ni mbaya. Siwezi kukutibia ukiwa hapa. Ambia baba, hapana, siwezi kwenda huko.
Şimdi
Nitampigia Yudavadi na ataleta kila kitu ambacho kinachohitajika. Okay, Uturuki hapa. Sijui kasema ni Kigamboni hapo, daraja la Nyerere, hapana. Hapo ni Uturuki. Yudavadi.
Efendim? Koştur koştur nereye böyle?
Unaenda wapi? Mbona kimbia sana?
Hayır.
Naenda duka ya madawa. Kufanya nini Yudavadi?
Onu alacağım.
Mwalimu wale ameniagiza madawa. Kwa naenda kununua. Okay, nenda basi. Haya, namsikia hapa ni chizi fulani hivi. Chizi fresh mtaani wanakuaga watu hao hapo wengi sana. Basi moja kwa moja hadi katika duka la Eyub.
Buyurun. Çok teşekkür
Chukua hii. Nashukuru sana.
Duygu abla.
Dada Yugo.
Yara dezenfektanı.
Mwalimu Ali ameniagiza upeleke antiseptic kwa ajili ya kidonda, plaster, bandeji pamoja na cefazolin.
Hemen steril fazlalık iğne lazım. Dedi.
Nani amekutuma? Mwalimu Ali.
Bir şey mi oldu?
Mwalimu Ali, kwa nini anataka vitu vyote hivi?
Dedi. Git bunları al.
Hajasema chochote, yeye amesema kwamba ninunue na nipeleke.
Yugo akapata wasiwasi, sijakawa hali yuko kwenye matatizo. Alichukua simu yake moja kwa moja na kumpigia mamake.
Anne.
Halo mama, naomba uje mara moja hapa, nina dharura kidogo.
Gelir misin hemen?
Kuna sehemu ambayo natakiwa niende. Huku mtaani Uganda pamoja na Pilot wanaanza kubana kijana mmoja baada ya mwingine. Nyie vijana njoeni hapa.
Buyur abi. Ali hocanız nerede?
Mmemwona wapi mwalimu Ali?
Demedik ama.
Hapana, hatujamuona sisi. Wanaonekana ni watu hatari hapa.
Vardı böyle şişman.
Kuna rafiki yake mmoja hivi kibonge bonge.
Ha.
Nani? Yudavad.
Hastaneye gitti. Ali Hoca.
Ameenda kununua dawa kwenye duka madawa, amesema mwalimu Ali amemwagiza.
Nerede bu eczane?
Duka madawa liko wapi?
Şu ileride.
Liko hapo mbele.
Eczaneden çıkmadan yakalarsak...
Ukimkamata huyu mtu kabla hajatoka pa duka madawa, atatupeleka wapi alipo mwalimu Ali.
Siz de şimdi...
Na nyinyi natakiwa mpotee hapa, sitaki kuwaona. Okay, sasa wanaenda katika duka madawa kumkamata Yudavad.
Bunları koy içine.
Anaambia weka ndani.
Bunları da.
Na hivi vyote weka.
Olmaz.
Mimi naenda.
Yalnız gel dedi.
Mwalimu Ali alisema niende peke yangu.
Yapılmasın yapamazsın.
Hapana. Ninatakiwa kafungwe kwa kidonda. Mimi lazima niende. Najua atakuwa anahitaji msaada.
Dedi ki.
Mala melala akawa anaingia muda.
Acil de.
Unaenda wapi binti? Umesema dharura.
Hüdaverdi. Gidiyoruz.
Yudavad, twende.
Tamam.
Söylesene kızım ne oldu?
Sinakuuliza wewe, nini kimetokea?
Ya. Hadi.
Nimesema ni dharura mama, twende Yudavad.
Duygu.
Wewe
Kızım senin ne?
Duke, nijibu basi, unaenda wapi na Yudavad? Yudavad huyo wa nini? Unampeleka wapi?
Cevap versene.
Nijibu basi. Lakini binti hakujibu kwa sababu anajua tabia ya mama yake. Mama yake ni mbea ile mbaya na hampendi Ticha Ali. Wala muda huo mzee Ilhani pia alikuwa anakuja, babake Duygu.
Ne oldu? Bu Ali Hoca'ya bir şey mi?
Nini kimetokea kwa Duygu? Anaenda wapi?
Neyi soruyorsun sen İlhan? Hı? Neyi?
Kwa hiyo muuliza nani?
Ali'yi mi?
Meral.
Unamuuliza binti yako ama Ali?
Ne arıyorsun?
Melali, hivi kwa nini unapenda sana kunikasirikia kila wakati? Unapenda kunigombeza bila sababu. Tatizo nini?
Seni anlamıyorum İlhan. Bu saflıkla anlamıyorum.
Yaani Ilhani, mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Sijui unaishi vipi na huyo mtu.
Da kendine benzeteceksin diye.
Mimi naogopa kitu ambacho kinakuja kumpata binti yetu. Anakuwa karibu sana na huyo Ali. Naona aliangalia tu hilo. Basi muda si mrefu Yugal pamoja na Pilot aliweza kufika kwenye duka la madawa hilo.
Siz bekleyin.
Alisema nyie itabidi msubiri hapa.
Haber mekan basar gibi gitmeyelim.
Hatutaki kuwashtua watu, tukianza kwenda hapo utakuwa kama vile tunavamia hivi. Kwa hiyo nawe baki pia hapa. Sap pamoja na Veda tulibidi wabaki.
İyi
Akamwambia habari za saizi jamani. Salama tu, vipi hali?
Diye bakmıştık.
Tunamtafuta Yudavad, mmemwona hapa?
Burada olduğunu söylediler de.
Wamesema kwamba amekuja hapa.
Sonra galiba kızımla bir...
Nilimwona hapa ametoka pamoja na binti yangu. Kelele kwanza.
İlhancığım, beyefendiyi hatırlıyor
Unamkumbuka huyu kijana mme wangu? Tulimkuta jana msikitini huyo.
bize
Alikuwa amtafuta mwalimu Ali kwamba wapi anapoishi.
da Ali'yi
Unamkumbuka?
Ha evet.
Ah, nimemkumbuka.
Şimdi.
Ah, nyie ndio niliwaona jana. Na yule binti alikuwa ni binti yenu eh?
Kızınız vardı.
Alipoangalia ukutani aliona picha ya Duygu. Nakwambia Pilot Suleiman akimwona Duygu anavurugwa kabisa yani. Yaani kwa kifupi ni kwamba amefall in love. Anampenda Duygu.
Kızınız eczacı galiba.
Kwa hiyo binti yenu ni famasia eh?
Bu dükkanda onun sanırım. Evet.
Na hapa ndo duka lake. Anambia ndio.
Ne güzel.
Vizuri sana.
Efendim ben açık konuşacağım size.
Ningependa nijitambulishe kwenu.
Demedim, bana pilot derler.
Mimi naitwa Pilot na huyu anaitwa Yugal.
Arkadaşım da
Yeye ni mfanyabiashara pia.
denen adamla aralarında çözüm.
Tulikuwa tunamtafuta Mwalimu Ali na biashara ambayo anatakiwa azungumze na Yugare.
Biz aslında bilirseniz.
Kwa hiyo tulisikia kwamba Yudavad amekuja hapa, unaweza kutusaidia kuweza kumpata.
nasıl yardımcı olacak?
Sasa tutawasaidiaje?
Kızınızı arayıp nereye gittiklerini.
Tumesikia kwamba binti yako ameondoka na Yudavad. Mzee hapa amesema
Kızımla ne alakası var?
inahusiana na binti yangu.
Efendi birlikte gittik.
Si mzee hapa amesema kwamba ameondoka na binti yako.
Karıştırmış.
Mume wangu amechanganyikiwa tu.
Yok öyle bir şey.
Hakuna kitu kama hicho.
Öyle.
Lakini
Tamam o zaman
tulia, tulia, tulia.
daha fazla rahatsızlık vermeyelim.
Hatuwezi kuwasumbua tena. Kama mjamuona basi. Yugal, tuondoke.
Güle güle.
Nawatakia kila laheri.
İyi günler efendim.
Asante. Pilot anaogopa sana kuharibu hapa kwa sababu anajua hapa ni ukweni. Kutakuja kuwa ukweni kwa sababu anampenda sana ndio.
Ne demek ya?
Melal, umezidi mke wangu. Yaani unaniambia mimi nimechanganyikiwa mbele za wale watu. Nimekukosea nini lakini?
Artık.
Kwa nini unanikosea heshima hivyo?
Öyle mi?
Sina nidhamu eh? Ndio.
İlhan acaba ha? Ali Hoca dediğiniz adamın belalıları
Matatizo ya ticha naona yanafika mpaka dukani sasa hivi.
Ya iş adamı bunlar.
Hawa watu ni wafanya biashara.
eczanı mı?
Wanaonekana kama wafanya biashara eh?
Yani görünüşlerinden falan hiçbir şey anlamadın.
Ni wafanya biashara. Kwa muonekano wao ni kama wafanya biashara vile.
Tabii. Nasıl anlayacaksın ki? Nasıl anlayacaksın?
Yaani nashindwa kuelewa kabisa.
De laf dinlediği yok. Ali'nin...
Yaani wewe na Duygu sijui mkoje.
Dur bakalım gelecek.
Duygu na haelewi na wewe unakuwepo hivyo hivyo.
Kızım ah akıl.
Yaani najisikia vibaya kweli kweli. Yaani binti yangu kama vile hana akili.
Diyorum ki babası böyle kızı merak.
Yaani kwa nini nione hasira? Kama babake yuko hivyo, ategemea binti yake atakuwaje? Amechukua akili za babake tu. Mzee Ilhani anamjua mke wake.
Ya pilot o ne halde?
Piloti, ni kujielezea gani huko?
İnceldin de inceldin.
Uambie watu sijui ni mfanya biashara. Yaani kama unataka kazi ya uzabuni pale.
Şu sanır.
Kwani usiponiambia mfanya biashara, mimi naonekana kama ni mafia vile au?
Söyledim.
Kama nimekwambia mara ngapi? Nataka tutumie busara katika hili jambo. Sio kila sema nataka tutumie nguvu tu.
Gideceğiz. Rahat olsan.
Si kila wakati nataka tuvunje sheria.
Oluyor ya.
Chukulia jambo kirahisi.
Benim kadın kaçırılmış ben.
Nitulie. Mpendwa wangu amekamatwa, alafu ananiambia nitulie.
Nasıl?
Mwanamke ninayempenda ametekwa.
O yarasının adresini öğren.
Subirie hapa. Kwa sababu lazima watapita hapa.
Tepesine bineceğiz.
Wakirudi tutawakamata na watatupa address wapi alipo Ali. Alichofanya ni kumpigia simu Tukja. Tukja ni binti ambaye ana tamaa sana. Yaani yupo lazi kumuuza mtu yeyote kwa sababu ya pesa. Basi simu iliita upande wa Tukja. Tukja alipokea, niambie you girl.
Alo Tuğçe.
Tukja, uko wapi? Nipo nyumbani.
Şu sizin aşağıdaki sokakta bir eczane var.
Yule binti ambaye anaishi pale kwenye pharmacy, unamjua?
Evet, Duygu mezar.
Nani? Duygu kunamaanisha?
Onlar muhtemelen Ali'nin yerini biliyorlar ama ben
Yule naisi anafahamu wapi alipo Mwalimu Ali, lakini wanatuficha. Hiyo ningeomba upeleleze na uweze kujua wapi alipo.
bir yok.
Naambia hakuna shida. Duygu saizi anafuatiliwa na Tukje. Tukje amekuwa ni puppet wa Yugal. Amesema joto lake linazidi kupanda zaidi. Yudevadi yuko wapi jamani, amekwama wapi, mbona haji?
Ali.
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 Benim yüzümden oldu.
Yote yanatokea kwa sababu yangu Ali. Kila kitu mimi ndo ambaye nimesababisha.
Ali.
Ali. Kwambia chozi linamtoka binti na linamdondokea Ali katika nyuso yake.
Ben ya Tuğrul baba.
Lakini kwa nini haitiki baba? Ataitika binti, tulia. Atapona hivi karibuni. Hauna haja kuwa wasiwasi namna hiyo. Ali. Mzee Tugul naye analia.
Duygu abla.
Lakini mwalimu Ali alisema niende peke yangu. Hakusema niende na wewe.
Yalnız gel.
Unachofanya sio vizuri Sister Duygu.
Tamam.
Goodvard natosha bana. Vizuri. Njia nzima unarudia kauli hiyo hiyo.
Bu taraftan.
Sağdan.
Tunakata wapi kulia? Basi wakaingia, bahati nzuri nao walikuwa wanafika muda mwafaka.
Beraber gelirdik. Tuğrul babanın evi burası. Ama bana yalnız gel dedi. Kimseye de bir şey söyleme.
Lakini wewe niambie nije peke yake. Hapa ndipo anapoishi Faza Turgo.
Burası.
Hapo hapo inatosha. Mara mbwa anawabwekea. We! Ilibidi Yudavad agonge mlango. Sevda akafungua mlango. Wanaonana na Duygu. Duygu alimkata jicho. Yuko na mwalimu Ali, shenzi huyo. Kata jicho kweli kweli mpaka mtu anajishtukia.
Ali.
Kumbuka Duygu anampenda sana Ali. Kwa hiyo ana wivu anapoona msichana wote yupo karibu na Ali. Mwalimu Ali.
Çok yüksek.
Yaani mbona joto lake liko juu sana?
Ali Hoca'nın kolu.
Mkono wake unavuja damu pia. Alipoangalia vizuri, alimkuta na jeraha. Sevda anataka kusaidia.
Şurası.
Mwambia ni hapa.
Biraz kenara çekelim.
Unaweza ukaondoka. Sogea pembeni. Ikauli ilijisikia vibaya kidogo Sevda. Mimi si muhimu tena saizi eh. Tafadhali hebu nipe begi hiyo. Basi ilibidi aanze kumshughulikia haraka haraka. Lakini ile kauli Sevda imekuwa imemuumiza kidogo.
Kurşun yarası bu.
Hii jeraha risasi. Kumwangalia binti alijua huyu ndo amesababisha matatizo yote.
Sen Ali.
Mbona matatizo yako yanasababisha mpaka hali anaumia?
Nasıl bir bela ya?
Ni tatizo lakini. Huku Tukcha alikuja mpaka kwenye ile pharmacy.
Siz yine de Duygu'ya...
Okay, basi utamwambia Duygu kwamba nilikuja na nilikuwa nina shida naye.
İyi günler.
Okay, sawa. Siku njema.
Yani Duygu'ya da
Yaani Duygu sijui nimwambie mara ngapi. Mwambie akae mbali na huyu binti, ana tabia mbaya.
onun yüzünden adı yani.
Atakuwa kama yeye, lakini hata anisikii. Sijui tatizo nini mwanangu huyu.
Kızım saf. Kızım saf yani. Her
Yaani haelewi kabisa, haelewi, anajijali yeye tu. Bas baada ya muda aliweza kumtibia na akawa anasubiria hali yake iweze kuwa njema kidogo. Muda huo Ali naye alikuwa anazinduka, anaamka jamani. Sevda alishukuru na mzee Togu naye alishukuru.
Çok şükür.
Mwenyezi Mungu akubariki sana binti. Ali anafumbua macho, anambia Miss Duygu,
Hanım.
Ali hocam çok geçmiş olsun.
Ticha Ali, yamepita tayari haya.
Sağ olun.
Nashukuru, asante sana.
Olmuşsun oraya kadar.
Lakini Yudavadi, kwa nini umemsumbua Duygu? Nilikwambia uje peke yako.
Kolunu sardı.
Alinifunga mikono, alilazimisha mimi nije huku. Lakini amekutibia jeraha lako. Mimi ndo ambaye nililazimisha kuja.
Sağ olun.
Nashukuru sana.
Zahmet etmişsiniz.
Ne
Samahani kwa kukusumbua. Hapana, usijali mwalimu Ali.
çok endişelendim.
Nilikuwa nina wasiwasi sana na wewe.
Allah'tan kurşun sıyırmış.
Mwenyezi Mungu amekujalia kwa sababu risasi inaonekana kama vile ilikuscratch, ilikuchubua tu hivi.
Ya keşke
Lakini wema wako huu unazidi sasa. Angalau ya mambo angekuwa anayapata na watu ambao wanawatendea wema. Anamaanisha risasi bora ingempata Sevda. Sevda alimwangalia Yudavadi.
Hüdaverdi. İstersen Duygu Hanım
Unaweza ukamchukua Duygu aende nyumbani.
ailesi merak eder.
Wazazi wake watakuwa na wasiwasi sana.
Bizim acelemiz verdi.
Duygu niambia Yudavadi, mimi sina haraka yoyote.
Annemlere çıkmadan
Lakini wazazi wangu nimeshapa taarifa kwamba mimi naondoka.
etmeyin.
Kwa hiyo usijali.
Sizi böyle bırakıp gidersem aklım burada kalır hocam.
Nikiondoka kwa hali kama hii, nitakuwa na wasiwasi sana mwalimu Ali.
Meral etmesin boşuna.
Kaambia hapana Duygu, mimi niko sawa. Sitaki Ilhani pamoja na Meral wajisikie vibaya, unaweza ukaenda tu. Umesikia? Umeambiwa uondoke. Basi sawa mwalimu Ali.
Tamam ama yarın bilirim.
Basi kesho nitakuja kukufunga jeraha lako.
Gerekiyor. Pansumanı
Hamna shida, mimi nitafanya mimi mwenyewe. Nitamfunga mimi jeraha hilo, wala usio.
yapamazsın.
Hapana, huwezi kufanya hivyo. Mimi ni famasia.
Kapmaması lazım.
Huwezi kupata maambukizi.
Duygu, yarınki durumuna göre haberleşiriz, olur mu?
Mzee anasoma mchezo. Duygu, tutaangalia hali ya kesho ikoje, alafu nitakujulisha. Sawa mwalimu Ali.
İlacınızı buraya bıraktım, yalnız tok karnına alın.
Kuna madawa hapa utakunywa baada ya kula chakula.
Ben yemeğini...
Sawa, mimi nitampikia, nikishamlisha nitampa hizo dawa. Yaani hapa ni vijembe tu vinatembea.
Siz burada mı
Wewe uondoke unabaki hapa hapa.
Burada.
Niende wapi? Mimi nabaki hapa hapa, kwani kuna tatizo?
Bu daverde kalsın.
Yudavadi angebaki ingekuwa vizuri.
Biz belki sizin aileniz de sizi merak etmiştir.
We na mimi tuondoke. Unaonaje hilo? Wazazi wako watakuwa na wasiwasi sana.
Haberleri var, merak etmezler.
Wazazi wangu hawana shida kuwa na wasiwasi. Na kweli kwa nini wawe na wasiwasi? Akimaanisha kwamba we ni malaya tu.
Duygu Hanım.
Umesema nini wewe?
Pardon?
Sijakusikia.
Verdi. Hadi kalmayın artık.
Yudavadi, muda umeenda, hebu mchukue Miss Duygu atoke hapa.
Tamam hocam.
Sawa mwalimu.
Duygu abla.
Ilibidi Ali aingilie kati, maana hapa Seben alitaka kuwashwa ugomvi wa maana.
Hocam.
Nitakuona baadaye mwalimu. Bas Duygu pamoja na Yudavadi ilibidi waondoke. Sevda amekasirika ile mbaya. Anakuja kunitolea maneno machafu binti huyo.
Oh be! Niye gitmeyecek sandım.
Umeona eh? Yaani bora hata ameondoka yani.
Rahatsız etti ki Duygu.
Lakini Duygu anakukela nini?
Ben bütün bunlar benim yüzümden oldu diye kahroluyorum. Bir de
Yaani inaonekana kama mimi nitaka kumuua mtu vile.
Çok ya, belki sana öyle gelmişti.
Yaani mawazo yako tu, hajasema hivyo.
Kız değildir Duygu.
Duygu ni mtu mzuri.
Nasıl biridir?
Kwa hiyo
Tanımıyorum ya, günahını da almayayım.
mimi simjui yeye.
Öncesini bilmiyorum.
Na sitaki kuwa fair kwake.
Öncesi der
Sijui background yake.
Ben ne bileyim.
Wanataka kujua historia yake ya nyuma.
Arılmadan
Ya nini? Mimi sina shida kuifahamu.
vardır bir bildiği.
Lakini amekuja hapa kunionya.
Ya da hissettiği.
Na inaonekana pia ana hisia fulani na wewe.
var.
Kuna kitu ambacho anakijua.
İşte.
Hapana, sio hivyo. Amekuja tu kunisaidia. Na mimi tunashukuru jeraha limepona, najisikia vizuri kidogo.
Tamam ya.
Basi sawa, nashukuru kama iko hivyo.
Rahatladıysan sorun yok.
Kwa hiyo hakuna tatizo tena. Ameshakutibia mtu huyo, basi mimi sina tatizo tena.
Bir çay iç.
Mzee Tugula alisoma mchezo, akamwambia bwana, inabidi uandae chai. Kivipi?
Ben yaparım şimdi.
Hamna shida.
Hadi kızım.
Tupikie chai nzuri na tamu tunywe.
Tamam.
Sawa. Ilibidi aende kuandaa chai.
O kız yüzünden galiba.
He?
Inaonekana kwa sababu ya huyu binti ndo maana mwalimu wale ameumia.
Ne iş olur yarayla?
Bila hivyo wale asingepigwa risasi.
Güzel kızdı ama.
Lakini binti mzuri yule, umemwonaje dada Duygu?
Sus Hüda.
Sababu kelele hapa. Unaongea nini? Yule binti mzuri.
Annemler sorarsa sakın Ali'ye git.
Kama wazazi wangu kuuliza kwamba tulienda kwa Ali usiwaambie, sawa?
Baban sorarsa?
Kwa hata babako pia.
Babam da içinde.
Babangu pia ni mzazi, hata yeye.
Babam da için.
Ah, kumbe baba naye pia ni mzazi. Nilijua ni mama tu. Okay, wakati Sevda ameenda kupika chai, Ali, naomba nikuulize maswali na unijibu kwa ulimi.
Dilimle verdim. Aynı önceye dek soracağım. Benden kaçamazsın.
Na kwa nini unanikimbia kimbia kujibu maswali yangu? Na kwa nini mlinikimbia pia?
Biz senden kaçma.
Hapana, hatukukimbia. Siku zote kwako huwa tunakimbilia. Hatuwezi kukimbia baba.
Silahını onun içine.
Huyu mwanamke ni nani ambaye mpaka umeumia mkono kwa ajili yake?
Tövbeni bozuyorsun oğlum.
Mpaka umeenda nje ya kiapo ambacho ulichukua umeweka?
Ali oğlum.
Ali,
Cevap vermemekte
ukiwa kimya pia hilo ni jawabu. Yaani hilo ni jibu tosha.
Yok Tuğrul Baba.
Hapana baba tu.
Yardıma ihtiyacım.
Anahitaji msaada huyu binti.
Ben de yardım ettim.
Na mimi nilimsaidia, ni hivyo tu.
Yardım etmek başka, tövbe bozmak başka.
Kwa hiyo kumsaidia mtu na kuvunja kiapo, unaona ipo sawa hiyo? Mara mdogo Sevda alikuwa anakuja, lakini alikuwa anatembea taratibu hakutaka mzee Tugrul asikie.
Bu kız senin için ne?
Kwa nini huyu binti amekuwa ni muhimu sana kwako? Jibu swali hilo.
Tamam, ben anladım.
Okay, nimeelewa.
Bu kız
Huyu binti anaonekana kama vile ana upendo na wewe, anakupenda sana.
Ne alakası var ya?
Huyu mzee anaongea nini huyu?
Uyduruyor.
Huyu haoni, lakini amewezaje kujua hili?
Tuğrul Baba.
Hapana baba.
Babamı korurken
Unajua binti huyo kwa sababu niliumia.
o yüzden kendini
Niliumia wakati namsaidia yeye. Kwa hiyo anajutia.
suçlamıyor.
Anaona kama vile nimeumia kwa sababu yake.
değil oğlum, bu başka.
Sio hivyo.
Sen ne yaparsa yapsın.
Lakini chochote kinachotokea mimi naamini huwezi ukaficha hisia za moyo.
Neyi gördün?
Hebu kuona huko kama hivyo. Aone nini tena mzee kipofu, aone nini tena?
Çayları soğuttun kızım.
Na hisi chai ipo tayari, unaweza ukatupatia. Alishajua kwamba tayari kuna mtu hapa. Sevda kaumbuka. Ilibidi aseme tu, sawa bila shaka. Huku Yurdavadi pamoja na Duygu alikuwa tayari ameshafika.
Ali hocamın
Alimwambia usimwambie mtu yeyote mahali ambapo alipo Ticha Ali. Sawa Yurdavadi, sitamwambia mtu. Basi wakati Yurdavadi anaondoka, ghafla bastola hii hapa. Nani?
Can nerede?
Yugal. Ticha Ali yuko wapi?
Kıran adamsın değil mi?
Alright, na hapo tunakamilisha sehemu ya 14 ya Love and Secret. Hii hapa sauti The Viper, MAPI DJ Magic Voice na Supernatural Voice. Tukutane katika sehemu ya 15 ya Love and Secret ukiwa na mimi MAPI DJ wa Magic Voice.